Fundi wa mpira huu ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting imewekwa kwenye njia kule, watafaidika vipi Ruvu Shooting? Nafasi hapa, William Patrick jaribu kufanya mwenyewe, bado nafasi nyingine, weka ile, amekubali. Hatimaye wameonyesha alipoificha KMC, anaambia njoni kubebe. Wanasema siku ya kifo ikifika huwezi kuikwepa. William Patrick anampa raha Mbwana Makata. Umekuwa ni mwanzo mzuri katika uwanja wa CCM Jamhuri kwa upande wa Ruvu Shooting, lakini inakuwa ni safari mbaya kwa KMC. Ilianza hivyo, William Patrick alipambana na Kevin Kijili kakubali, akamchakacha Ibrahim Ame akakubali, ile kev ikampa mtihani Hussein Abel Thomas. The rest is history.
Maamuzi sahihi, eneo sahihi, licha ya kuwepo ama kukosea kwa awamu ya kwanza, lakini wanakwenda kushangilia, wanakwenda kufurahi.
Wanaondoka Ruvu Shooting. Chawi ni mbio tu hapa, mahesabu mazuri na mbio, lakini pia anaonekana ndani ya uwanja Balkasim Suleiman ameiseti kwa Joseph Kokwala. Ni baraka imetawala katika uwanja wa CCM Jamhuri kwa upande wa Ruvu Shooting. Samson Joseph Kwakwala, utasemaje kama si kusema super sub? Aliingia kuchukua nafasi ya Tupele Green. Sadala Mohamed Lipangile haelewi, team captain mwenye dhamana ya nidhamu ya timu haelewi teammate wake wanafanya vitu gani. Balkasim Suleiman Hamis alimfinya mwamba hapa. Samson Joseph Kwakwala, water cave, hakuhitaji sekunde nyingi zaidi. Ni mtihani kwa Hussein Abel Thomas. 2 on net kwa Ruvu Shooting.
Shambulizi la kushtukiza, KMC wanajikuta wanamkaba mchezaji mmoja, wao wakiwa wawili, wanamwacha Samson Joseph akiwa peke yake, anakwamisha mpira nyavuni. Hakuna kingine kinachojiri zaidi ya furaha kwa wana Ruvu Shooting.
Kwa kona, mpira umeingizwa ndani ya box kule. Mwamuzi anasema weka hapo. Anafunika ni mkwaju wa penalty ama anafunika mkwaju wa penalty. Huwezi amini, anasogea kwenye doti ile ya kupigia penalty, anaomba mpira uwekwe pale kama masiara hivi. Mpira ulitumwa ule na Emmanuel Mvuyekure. Aya, kenda kuunawa mpira ule Abraham Musa. Hey, penalty imetokea kirahisi sana hii, lakini ndio hivyo. Siamasabo wanapunguza makali ya ncha kali ya viwembe ambavyo amechalangwa kwenye miguu. KMC wanapunguza maumivu, pengine inaweza ikawafariji na kumaliza safari yao salama licha ya kuvuja sana damu. Aliinawa hapo Abraham Musa akifanya jitihada za kuokoa kona na hukumu ikatolewa na Steve Siamasabo.
Ni penati ya ufundi wa hali ya juu, penati ambayo imekwenda mahala pake.
Azam TV, burudani kwa wote.